Ningenyema moyo. Daima Mola ndiye wangu, unipe mapenzi yangu, daima Mola ndiye wangu, unidai sikudai, daima mwisho wa mapenzi yangu, unipe mapenzi yangu, daima Mola ndiye wangu. Unipe mapenzi yangu daima, Mola ndiye wangu.
Mwenge wa Uhuru safi! Asanteni sana. Taarifa ya makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru mkoa wa Kaskazini Pemba kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kaskazini Unguja leo Alhamis tarehe 19 mwezi wa 5 2022. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa watano pamoja na walimu wao wawili na hatimaye kukukabidhi Mwenge wa Uhuru ili uendelee na ratiba yake katika mkoa wako wa Kaskazini Unguja.
Unawaka hodi Unguja.
Kaskazini Unguja oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mama Samia oye! Dokta Mwinyi safi! Mwenge wa Uhuru umeuona? Unawaka? Unang'ara? Mmejipanga? Odi!
Unguja, Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mko tayari? Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dkt. Mwinyi oye! Mmejipanga? Mmejiandaa? Mapinduzi! Hadi Kaskazini Unguja.
Mimi Salama Mbaruk Khatibu, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, leo tarehe 19 mwezi wa 5 2022 na kukabidhi Mwenge wa Uhuru Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahamudu, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, ukiwa unawaka na unameremeta. Huu umeoshewa marashi ya karafuu. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, na kuomba mwenge huu ukimbize katika hali ya usalama, uende nao katika wilaya zote mbili, ili na wewe ukamkabidhi mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja
Mimi Ayub Mohamed Mahmud, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022 ukiwa unawaka unang'ara. Naahidi kuendelea kuung'arisha na kuutunza pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru sita ulionikabidhi. Naahidi kuukimbiza kupitia wakuu wa wilaya kwa wilaya zetu mbili, Kaskazini A Unguja na Kaskazini B Unguja, ambapo tunataraji kuukimbiza kwa umbali wa kilomita 149. Vile vile tunataraji kutembelea miradi 10 ambayo yatakuwa na uwekaji wa mawe ya msingi, uzinduzi na kutembelea. Kadhalika, miradi hiyo inataraji kuwa na thamani ya bilioni 36 milioni 226 laki 9 na 17 929.66. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Wananchi tunaomba tutulie, tuangalie itifaki zinazoendelea. Mimi Ayub Mohamed Mahmud, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Unguja, Mheshimiwa Sadifa Juma, ili ukimbize katika wilaya yako, upite kwa wananchi na miradi yote, na baada ya hapo mkabidhi mkuu wa wilaya ya Kaskazini B ili naye akimbize.
22 na wakimbiza mwenge wote sita na walimu wao wawili, vifaa vyote, na kuahidi kwamba nitautembeza katika miradi yangu ya wilaya yangu ya Kaskazini A, na kila kitu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kitakwenda vizuri. Wilaya ya Kaskazini A tumejipanga sawa sawa, na wewe unafahamu. Asante.
Mwenge hoye!
Wilaya ya Kaskazini A hoye! Asante. Jiwe hilo la msingi kituo cha mafuta Kilindi limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Nyanza Bara Geraruma tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2022. Zangu wana Nungwi, ndugu zangu wana Kaskazini A, Mwenge wa Uhuru umefika hapa kwa lengo la kuweka jiwe la msingi. Tumeshaweka jiwe la msingi tayari na tunaendelea kumkumbusha tu ndugu yetu aendelee kuongeza juhudi na bidii aweze kukamilisha miradi kwa wakati ili tuanze kupata huduma za mafuta hapa. Ikiwa ni pamoja na kuendelea kukumbusha ndugu zangu juu ya swala zima la ushiriki katika zoezi la Na makazi itakayofanyika Agosti 23 mwaka huu 2022. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, tupo tayari kuendelea na ratiba inayofuata. Asanteni sana.
Mbio za Mwenge Kitaifa pamoja na ujumbe uliofuatana nao. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia mkopo wa fedha za IMF imetenga fedha za miradi za ujenzi wa hospitali za wilaya ili kuboresha huduma za afya kwa wananchi na kuweka karibu huduma hii muhimu. Kwa wilaya yetu, hospitali hii imejengwa hapa Kivunge. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ujenzi huu wa hospitali ya wilaya ya Kaskazini A ulijazwa mkataba tarehe 23 Disemba 2021 pamoja na msafara mzima uliofuatana nao. Vile vile tunashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa uaminifu mkubwa kunipa fursa hii na ahidi kumaliza kazi hii katika kiwango tulichokubaliana na kwa muda mwafaka. Mwenge oye! Kaskazini oye!
Wetu wanaotoka kisiwa cha Tumbatu kwa ajili ya kuunganisha pamoja na Mkokotoni, pia kupokea mizigo na abiria kutoka bandari ya Pemba wapo mbeleni, pamoja na pia bandari ya Tanga. Bandari hii kwa awamu ya kwanza ilipangwa kutumia shilingi bilioni 6.4 ambayo hadi sasa imefikia asilimia 63 ya ukamilishaji wa mradi huu, na mbeleni awamu ya pili ambapo tutajenga gati jengo kwa ajili ya kuzuia abiria pamoja na ghala la mizigo pamoja na njia ya kupitia abiria inayokadiriwa kutumia shilingi bilioni 4 za Kitanzania. Awamu hii tayari itafuatia mara tu baada ya ukamilishaji wa dredging ambayo inaendelea hivi sasa. Kama unavyoshuhudia mbele yetu, tayari tumeshakamilisha zoezi hili na tunasubiri baada ya muda mchache tu kukabidhiwa rasmi ukamilishaji wa ripoti hii. Ndugu mkuu wa Mwenge wa Uhuru wa Taifa 2022, tunaomba kukukaribisha pamoja na kukabidhiwa BOQ ya mradi huu pamoja na michoro mizima ya ukamilishaji pamoja na mchoro wa bandari kamili. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru pia kuja kutembelea bandari yetu hii kwa niaba ya shirika la bandari na kwa niaba ya mkoa wa Kaskazini. Tunakaribisha sana. Mwenge oye! Kaskazini oye! Jamani,
Mwenge oye!
Mkokotoni oye! Karibuni sana, asante.
Sana serikali kuwa na muono mzuri na kuleta katika ilani yetu ya chama, na tumekamilisha kuitekeleza, na haya ndio matunda tunayopata pale tunapofanikiwa kusimamia ilani yetu.
Kazi nzuri inaonekana. Cha msingi ni kuendelea tu kuzingatia utaratibu huo ulioweka kwa mwezi huu Mei. Hiyo kandarasi kama inaanza ianze sasa hizo pedestrian. Tunaona sasa wawekezaji ndio washaanza kuja. Kwa hiyo mwisho wa siku kweli hapa ndugu zetu kwa kutembea watakosekana hapa. Basi zitengenezwe hizo pedestrian vizuri. Na hayo mazingira mengine yatengenezwe kwa maana majengo ya abiria. Hapa meli zitaanza kutoka sasa, kama ni hizo Azam Express kutoka Dar es Salaam, Tanga, hivyo na vitu vingine kutoka.
Pemba, ndugu zetu jirani hapa.
Tulipokea ndugu, na tutalifanyia kazi kama vile tulivyosimamia utekelezaji.
Asante. Safi.
Asante sana.
Zaidi ya hayo nafikiri tuendelee kuipongeza serikali, kazi nzuri.
Asante sana.
Au mnasemaje? Kazi nzuri. Kwa nyinyi ambao sasa ndio wasimamizi wa moja kwa moja hapa. Moja kwa moja hapa. Japo na mimi mwenyewe nimepita hapa na ndugu zangu hao, tutaipeleka sisi ndio kuisemea kule, na nyinyi ambao wasimamizi wa moja kwa moja pindi viongozi wakiwa wanakuja, mwambieni. Habari nzuri kama hizi ndio serikali inapenda kusikia.
Kabisa.
Na kwa sehemu yote ambayo ina uzuri, lazima kidogo tujaribu paboresha ili tuweze kutengeneza mazingira ambayo ni mazuri zaidi.
Kabisa. Asante.
Basi vizuri.
Asante sana.
Hongereni sana ndugu zangu viongozi ambao mmefika nyumbani.
Nyantoto, toto, nyantoto, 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 nyantoto.
Mojawapo ya vitu ambavyo tunaweza kumshawishi mwananchi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar au mwananchi wa sehemu yoyote ile Tanzania bara au Tanzania ni pamoja na kutambua umuhimu wa sensa. Ukimwambia ndugu yangu, hebu toa taarifa zako kwa sababu sensa inasaidia serikali 1 2 3 na utapata faida 1 2 3. Ndio mwananchi anatambua. Na faida za sensa ziko nyingi sana kama mlivyosema, ikiwa ni pamoja na mgawanyo wa rasilimali za nchi kwa maendeleo sisi wananchi. Unafikiri Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi na kabineti yake ile, unafikiri watafanyaje kazi, watagawanya vipi ile rasilimali inayopatikana Zanzibar pasipo kuwatambua idadi ya Wazanzibari? Lazima nitambue Kaskazini A wako wangapi, Pemba wako wangapi, Pemba Kusini, Kaskazini, Unguja vile vile, Mjini Magharibi, alafu ndo watafanya mgawanyo sasa. Kwa hiyo watakapojibu wengine wakijificha, wakajitokeza wachache, ndio vile mtakapopata vichache. Kwa hiyo mkijitokeza kwa wingi, aha, kumbe Kaskazini A wako wengi bwana, wale mtu wapatie fungu kubwa, ndio mnapewa fungu kubwa. Sisi tunaelewana? Na hili zoezi linajumuisha watu wote. Natumai hiyo kipindi kimeshapita tayari. Ila mimi napitia pitia tu juu juu. Najumuisha watu wote watakaolala ndani ya mipaka ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania usiku wa kuamkia siku ya sensa. Kwa hiyo haijalishi ni Mkenya, Mburundi, si mtu wa wapi, ili mradi tukalala ndani ya taifa letu, zoezi la sensa linamhusu. Na pia muendelee kuhamasisha wananchi, ikiwa ni pamoja na wale watu wazima, wakuu wa kaya. Akiondoka kwenye kaya yake basi abaki mtu mzima pale, ambapo kipindi wewe karani ukifika pale upate taarifa zile uziweke katika utaratibu unaotakiwa ziende mahali husika. Na wale ndugu zangu ambao wanafanya shughuli za uvuvi, naona kidogo Kaskazini A uvuvi ndo habari ya nyumbani. Basi warudi katika kaya zao, au kama ni kambi zao huko wenyewe wenyewe viongozi mnazielewa, mfike pale mchukue taarifa zao. Sio siku ya tarehe 23 mtu anaenda majini ndio arudi tena. Anarudi kesho yake. Washawishini. Siku ya tarehe 23 watu wawepo wote katika kambi zao au katika kaya zao tayari kwa kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo viongozi wangu, na elimu nyingine yote mliopewa na viongozi na ambayo bado mtaendelea kuwa mnapeana peana wenyewe kwa wenyewe, zingatieni. Zoezi la sensa ukiangalia haraka haraka unaweza kuhisi kama liko mbali hivi, lakini haliko mbali katika uhalisia. Japo katika mchakato mzima wa serikali mipango ndio kama hivi inamalizikia malizikia. Serikali ishajiandaa kabisa, ishakaa mkao wa kula, inasubiri tu kipenga. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ndio tunamalizia malizia, msijisahau. Elimu iendelee kutolewa mara kwa mara kwa wananchi wetu huko tunakoishi. Kama ni kupitia viongozi kwa ngazi ya shehia kuendelea mpaka ngazi ya wilaya. Elimu itolewe mheshimiwa. Yaani hili zoezi lisiishie hapo. Mpaka siku ya tarehe 23 saa 12 jioni ndio tunafunga. Kwa mchakato unaendelea vile vile, elimu kila siku, kila wakati kulingana na mipango tuliyoweka, kila wakati watu wajue kuna zoezi la sensa, kuna yaani kila wakati mtu aisikie kichwani mwake. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, viongozi wetu sina shida nao. Nilichokitaka ukijua nimeshakitambua, natumai wako vizuri, elimu bado inaendelea. Viongozi wangu, wazee wangu, msichoke, elimu haina mwisho. So unaona kama mimi babangu hapa bado tunakula kitabu. Na kitabu utaendelea kupata mpaka siku unaondoka duniani hapa. Kama bahari haina mwisho. Kwa hiyo tuzingatie tuliofundishwa, tukatumie katika shughuli zetu zote tutakazokuwa tunafanya hiyo swala zima la sensa ya watu na makazi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yanafungwa na tayari kwenu nyinyi viongozi kutumia elimu hiyo kufanya zoezi.
Picha ambayo ni ina uhalisia ndani yake. Mimi ningefikiri sasa mkurugenzi na kabineti yako yote ambao wanahusika na swala zima la ujasiriamali.
Ndio.
Nafikiri vikao vingeanza mapema. Kwa maana ya kutengeneza utaratibu mzima. Ni jinsi gani wajasiriamali gani wanatakiwa waje huku.
Sawa sawa.
Sababu kusema wajasiriamali tu limebeba maana kubwa. Utashangaa wafuga kuku wenyewe wanataka waje huku.
Ni wengi. Ndio.
Wauza nyanya nao wanataka waje huku na mboga mboga. Kumbe pengine huku kuna mipango mingine. Sasa hiyo mipango yote iwe na utaratibu. Kama huko watakaa labda watu wa mboga mboga, kule watu ambao wanacheza na welding na furnitures, kule wasio watu gani, kila mmoja na kipande chake kulingana na utaratibu.
Yeah.
Sawa.
Kama kule watakao uza vitambaa, vitenge, sijui nguo, kila mmoja na mahali pake.
Sawa.
Sasa utaratibu inabidi ukae mapema.
Sawa.
Mu draft kabisa, ikiwezekana sana gharama.
Sawa.
Kila mjasiriamali na vigezo. Unatakiwa uingie mjasiriamali mwenye sifa zipi? Labda ambaye tayari una leseni
Sawa.
Ndio, usajili na utambulisho na
au tayari ambaye unaona? Hivyo vigezo vile viandaliwe, taratibu zote ziandaliwe.
Sawa.
Kama ni wajasiriamali kuomba, waanze kuomba, fomu zijazwe,
ndio
Sawa.
ziwepo. Mradi ukikamilika tu, mtu anakuja anapewa chumba.
aingie.
Sawa.
Sawa sawa sawa.
Sawa.
Tunalichukua hilo.
Alafu taratibu inaendelea.
Sawa.
Mapema.
Fanyia kazi kwa haraka.
Ukisema usubiri ukamilike, unafikiri ukamilika ni mbali? Alafu mwezi wa sita unaweza kuhisi labda mbali. Kumbe kesho kutwa tu hapo. Unashangaa mara mwenge umepita, mara sijui katokea mgeni gani, biza inaendelea, mara sijui imetokea nini?
Sawa sawa.
Hamjakaa mkao kule umekamilika.
Sawa
Wajasiriamali wanakuja juu. Kipindi hiko nyewe mnataka kule bandarini mnataka mjenge. Hamwezi kuwatoa kirahisi.
sawa sawa.
Mtapigwa ngumi nyingi pale, mtawapiga na mabomu, mtawaumiza. Tengenezeni utaratibu mzuri. Kuna kamilika tu mnaambia kistaarabu, ndugu zetu, kuna utaratibu tayari tushauandaa kule, kuna majengo mazuri, mnakaa nao vikao mnazungumza.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Kuna utaratibu 1 2 3 tumeuandaa, mnasemaje? Wanasema ya kwao, mnakaa viongozi, mnajadili. Kama kuna amendments za kufanya, mnabadilisha ule utaratibu wenu. Mnatengeneza utaratibu ambao ni rafiki. Kila mmoja asiumie, serikali isiumie wala mjasiriamali asiumie.
Ndio.
Wote tujenge Zanzibar yetu, wote tujenge Tanzania yetu.
Sawa sawa.
Sawa.
Hivyo sasa utaratibu huo mkurugenzi mapema.
Sawa, tunalichukua hilo.
Mapema tufanye mapema hivyo.
Tunalichukua hilo. Tutalifanya kwa haraka.
Tukiwaweka wakijaa utaratibu kaendelea vizuri. Tunajikusanya tena, eneo bado lipo.
Ndio.
Simesema lote la kwetu hili.
Ndio. Wote
Tunajenga kule pia tunajenga. Ndugu zetu wapate senta moja. Mtu akitoka nyumbani kwake kule, akija hapa habari zake zote anamalizia hapa, akitoka hapa anarudi nyumbani.
kila kitu anamaliza hapa. Sasa
Na kwa sababu itakuwa ni sehemu ya ujasiriamali, mmeandaa mazingira kama yale pale, mnatuandalia na senta na sisi wenye magari yetu pa kupaki magari ya abiria.
kuna magari ya kushusha, gari za abiria kushusha, kupakia, sehemu ya kuoshea magari, wale wanakuja sokoni huku gari inakoshwa, yeye anatumia, yote itakuwepo hapa.
Magari ya mizigo Sawa sawa. Mambo si hayo.
Na
Zanzibar oye. Wajasiriamali safi.
Safi sana.
Kwa hiyo tutengeneze mazingira yale pale. Zaidi ya hapo, mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni hawa jamaa zetu wanaotusaidia kufanya ujenzi.
ndio.
Muda.
Ndio.
Yaani mimi kila siku nalia na muda. Yaani mtu akishapitisha muda akiniletea ile habari ya extension, waga nasikia kama nachanganyikiwa hivi.
Ndio.
Kwa nini unaongeza extension na kati sababu hamna? Maji yapo. Yaani fedha ipo, material yapo, nguvu ipo. Ni nini?
Ndio.
Kama hakuna sababu za msingi, hatukatae kuna zingine za kibinadamu, tusinani sana. Lakini kama hakuna sababu za msingi, mradi ukamilike kwa wakati, mambo mengine yataendelea katika utaratibu.
Sawa sawa.
Safi.
Tunaelekea kule.
Tutajitahidi kukamata eneo.
Na mfisa akawa anasema kwamba bwana mimi mtu ambaye atafanya vitu nje ya muda ni lock up. Sasa kaka wewe lock up pale ndo unaishi nayo.
Ngoja nikutoe mashaka kiongozi.
Hiyo mumu.
Ngoja nikutoe mashaka kiongozi.
Ya.
Mradi huu unavyoona tumeanza kujenga tarehe 26 Februari.
Na.
Leo tunazungumza miezi mingapi?
Miezi miwili imekamilika.
Miwili. Lakini kama ungekuwepo Zanzibar, ningekwambia baada ya wiki mbili uje.
Naam.
Yaani complete.
Yaani hapo ndo umeniwini hapo.
Wewe ungekuja tu, wala mna shida. Sawa.
Labda mimi niongezee tu kidogo, samahani.
Naam.
Katika wakandarasi ambao waliofanya vizuri Zanzibar hii ni hao.
Naam. Hongera sana.
Hichi unachokiona kujengwa hichi, kuwezekwa hichi, leo ikiwa ya tano, aliahidi huyu bwana baada ya mwezi mmoja, yani mwezi mmoja, lakini ndani ya siku 3 tayari ndo kama unavyoiona.
Mwezi mmoja. Tarehe 10 na
Basi sawa.
Kwa hiyo kwa huyu huko tunakoelekea Mbuyu Maji utaona kajenga kwa
Sikia sasa. Mama zangu, mkiwa katika swala hilo la swala zima la kupambana kukuza uchumi wenu nyinyi wenyewe na kukuza uchumi wa serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar sambamba na taifa letu kwa ujumla la Tanzania. Kazi nzuri, jengo tunawajengea, kwa hiyo ni nyinyi tu, andaeni nguvu. Na leo pia kupitia kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya na waongezea nguvu nyingine. Naongezea nguvu nyingine, tuende kuitumia kwa kazi moja ya ujenzi wa taifa letu. Sawa? Tukuze mitaji yetu huko, tukuze uchumi wetu sisi. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Mali safi.
Safi.
Mwenyekiti, katibu, pokea kwa niaba.
Hakuna kidogo. Changara, changara. Changara, changara. Changara, changara. Changara.
Taarifa fupi ya kutembelea mradi wa kituo cha kulelea watoto yatima Kambi, wilaya Kaskazini A, Unguja, kwa kiongozi wa mbio Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2022 ndugu Sahili Nyanzabara Geraruma. Ndugu kiongozi wa mbio wa Mwenge wa Kitaifa Uhuru, awali ya yote naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu ambaye ametuwezesha kuwepo leo hapa katika tukio muhimu sana la kutembelea ujenzi wa nyumba za mayatima hapa Kambi, wilaya Kaskazini Unguja. Pili ni kushukuru wewe binafsi pamoja na ujumbe uliofuatana nao. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa kituo za nyumba za kulelea watoto mayatima umepata baraka kutoka kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kupatiwa vibali vyote vya ujenzi na ridhaa kutoka kwa wananchi wa shehia ya Kambi. Mradi huu ulianza Februari 2021 na umemalizika Machi 2022. Wazo la kujenga kituo hiki lilianzishwa na marehemu Salim Turki na kuwaachia usia watoto wake pindi atakapofariki kituo hiki kisimamiwe mpaka kufikia malengo yaliyokusudiwa ya kuwalea watoto mayatima. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Uhuru Kitaifa, jengo hili litakuwa na vyumba 10 na kila chumba kitakuwa na vitanda 16, vyoo 17, vyumba vya walimu 6, jengo la madarasa la vyumba 5, stoo 2, ofisi ya mkurugenzi 1, kantini kubwa 1, msikiti mmoja. Jengo hili limejengwa chini ya usimamizi wa Vigo Group of Companies, ambapo jumla ya shilingi milioni 442 338 na 33 na 800 zimetumika kwa ujenzi wote pamoja na furniture. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo kuu la mradi huu ni kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, hasa mayatima, masikini na mafukara. Matarajio ya mradi huu ni kulea watoto 160 kwa kuanzia utaanza na watoto 25, wafanyakazi 11 wakiwemo walinzi wawili, mwalimu mkuu mmoja, msaidizi mwalimu mkuu mmoja, mlezi mmoja, watoa huduma 4. Watoto hao watakuwa wanapatikana maeneo mbalimbali hasa wilaya ya Kaskazini A Unguja. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu unatarajia kujenga hospitali ambapo licha ya kuwasaidia watoto hawa watakaoishi hapa, lakini pia wanakijiji na vijiji vya jirani. Ukarabati madarasa ya skuli Kambi ili watoto wapate elimu ya dunia. Ndugu kiongozi wa Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunakushukuru kwa kututembelea na kukagua mradi wetu. Matarajio yetu hata mwenge ujao wa 2022 ukipita tena, watoto watakuwa washaingia na kuanza kupata huduma, kujengwa kwa hospitali na huduma nyingine ambazo zitahitajika katika kituo hiki na kijiji kwa ujumla. Mwenge oye! Mwenge oye! Wilaya Kaskazini oye! Asante.
Kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mbio za Mwenge wa Uhuru tarehe 19 mwezi wa 5 2022. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, uongozi wa wananchi wa wilaya Kaskazini A tunayo furaha kubwa kupokea Mwenge wa Uhuru leo tarehe 19 mwezi wa 5 2022 pamoja na ujumbe wake wote. Tunapenda kuwapongeza vijana sita kwa kuteuliwa kwa kuwa wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022. Kwa heshima kubwa tunakaribisha sana katika wilaya ya Kaskazini A. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Kaskazini A ina ukubwa wa kilomita za mraba 211, pia ni moja kati ya wilaya mbili zinazounda mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo ndani yake inapatikana wilaya ndogo Tumbatu. Wilaya ya Kaskazini A ina jumla ya majimbo matano ya uchaguzi, wadi 10 na shehia 44 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Wilaya ina jumla ya watu Na senti 66. Aidha, utekelezaji huo unazingatia kwa umakini zaidi ya ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 ambao ni sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabiwa uyafikie maendeleo ya taifa. Wilaya Kaskazini A imebahatika kufanya zoezi la sensa ya majaribio katika shehia ya Kilindi ambapo jumla ya kaya 103 zilihesabiwa na majengo 136 yaliweza kuchukuliwa taarifa zake. Vile vile wilaya Kaskazini A haikuwa nyuma katika kufanya zoezi la kitaifa la kuingiza anwani za makazi za wilaya nzima. Jumla ya anwani za makazi zipatazo 43,058 zimesajiliwa ikiwemo nyumba za makazi, nyumba za ibada, hospitali, skuli, hoteli na masoko. Kwa kuzingatia ujumbe huu muhimu kwa maendeleo ya taifa, wilaya kupitia kamati yake ya sensa tayari imeanza kufanyia kazi swala hili kwa kutoa elimu kwa wananchi, kuandaa mafunzo mbalimbali kwenye sheria, kutoa mafunzo kwa makatibu wa shehia 44, kutumia mikutano mbalimbali ya serikali za vijiji na kujulisha juu ya suala zima la sensa, kufanya mafunzo kwa wafanyakazi wake wa ndani yanayohusiana na sensa, pamoja na kutoa matangazo kwenye redio na runinga. Kauli mbiu imeambatana na ujumbe nne za kudumu ambazo ni mapambano dhidi ya rushwa, ukimwi, dawa za kulevya na malaria. Utekelezaji ujumbe wa Mwenge wa mwaka 2022, lishe bora kwa afya imara, chini ya kauli mbiu lishe bora ni msingi wa uchumi imara. Mheshimiwa Rais, kwa kuhakikishia kuwa wananchi wa wilaya Kaskazini A, wananchi katika kuwa na afya njema wanakuwa na afya bora, wilaya imeshajiisha na wananchi wake kutumia vyakula vya asili ili kuepukana na maradhi yanayotokana na vyakula vya ndani pamoja na mafuta. Mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu kuzuia rushwa ni jukumu langu. Mheshimiwa Rais, serikali ya Kaskazini A inafahamu fika kuwa rushwa ni adui wa haki. Rushwa huvisa maendeleo ya wananchi. Katika kuhakikisha rushwa haibadilishi dhuluma kuwa haki, wilaya ya Kaskazini A imechukua juhudi zifuatazo: kutoa elimu ya rushwa kwa makundi mbalimbali; B, kuanzisha vilabu vya kupinga rushwa; C, kwa kushirikiana na mamlaka ya kuzuia rushwa ZAECA, wilaya imetoa mafunzo kwa viongozi wa kisiasa wa serikali juu ya madhara ya rushwa. Jambo hili huambatana na kujaza fomu za uhakiki za mali ya viongozi kwa kila mwaka. Mapambano dhidi ya ukimwi chini ya kauli mbiu zingatia usawa, tokomeza ukimwi na magonjwa ya mlipuko. Mheshimiwa Rais, katika suala la mapambano ya ukimwi, wilaya Kaskazini A imechukua juhudi ya kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi pamoja na unyanyapaa kwa watu wanaishi na virusi vya ukimwi. Katika kufanikisha hilo, miongoni mwa juhudi zilizochukuliwa ni pamoja na wananchi wote 13,663 wamepewa elimu dhidi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. B, kutoa huduma za ushauri nasaha na upimaji wa hiari wa VVU kwa wananchi 8975 kwa mwaka 2022 kuanzia mwezi wa Januari mpaka Aprili. C, kutoa huduma ya uchunguzi kwa mama wajawazito katika vituo mbalimbali vya afya vilivyomo katika wilaya ya Kaskazini A. Vile vile, jeshi la polisi limetoa elimu inayohusiana na dawa za kulevya 18 ikiwemo Tazari, Iguda, Kilimani, Pwani, Mchangani, Matemwe, Bwereu, Mwitende, Bandamani, Kijini, Donge Pale, Chaani, Chezani, Banda Kuu na Pitana Zako. Idadi yote hiyo ni kuanzia mwezi wa Januari 2022 mpaka hii Aprili. Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 umezindua mradi mmoja, kuweka jiwe la msingi mradi mmoja, kutembelea mradi mmoja na kukagua mradi mmoja katika kipindi cha mwaka mmoja. Mradi hii inaweza kufikia hatua zifuatazo. A, mradi wa kiwanda cha ufugaji kuku wa kisasa mayai. Kiwanda hiki kinaendelea kupiga hatua, kwani kuwekwa jiwe la msingi ilikuwa warehouse moja na kwa sasa imeongeza warehouse tatu. B, mradi wa bandari ya Mkokotoni kwa sasa umeshakamilika na umeshafunguliwa rasmi na Rais wa Jamhuri, Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na umeshaanza kazi.
Mradi wa kituo cha mafuta kilichopo shehia ya Potoa tayari kinafanya kazi kutoa huduma ya mafuta kwa wananchi wa shehia ya Potoa pamoja na wapita njia. Mradi wa kituo cha afya Kigamboni kwa hivi sasa tayari kimeshamalizika, kiko hatua ya mwisho finishing. Kuanzia mwezi wa 7 2022 kituo hicho kitakuwa tayari kimeshamalizika. Michango yote ya Mwenge wa Uhuru, Mheshimiwa Rais, wilaya Kaskazini A katika kufanikisha mbio za Mwenge wa Uhuru 2022 umetumia jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 416 laki 478 729.66. Umetumia jumla ya shilingi za miradi ya Mwenge na shilingi 32,989,500 zimetumika kwa shughuli za uendeshaji wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa kitaifa mwaka 2022. Mheshimiwa Rais, serikali ya wilaya Kaskazini A inakuahidi kuwa itaendeleza amani, utulivu na mshikamano pamoja na kuhakikisha wananchi wanafikiwa huduma bora zaidi kwa ustawi na maisha yao. Aidha, tunawapongeza wakimbiza mwenge wote na tunawatakia kila la heri katika kazi yao. Mheshimiwa Rais, pamoja na maelezo ya taarifa hii naambatanisha na vielelezo vya taarifa ya testi ya majaribio pamoja na taarifa ya zoezi la anuani ya makazi iliyofanyika katika wilaya Kaskazini A. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mwenge wa Uhuru 2022 oye! Wilaya Kaskazini oye!
Asante sana.
Kabidhi rasmi risala ya utii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoandaliwa na wilaya ya Kaskazini A. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kaskazini A, mimi Sahili Nyanzabara Geraruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022, nakiri kupokea risala ya utii wa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kaskazini A na naahidi kuifikisha kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ulivyonikabidhi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Makofi wananchi jamani.
Siwa basi mwenge wa uhuru tunaona, mwenge wa uhuru tunaona, mwenge ule pale unarindima, mwenge wa uhuru wawaka vyema, mwenge wa uhuru tunaona, mwenge ule pale unarindima, mwenge wa uhuru wawaka. Asema pambeni nimesafiri na banyuma, tunguli matanga anguka chuma, makani nimesafiri na banyuma, tunguli matanga anguka chuma, kama kichama chama chama zima. Tunaona mwenge wa uhuru, tunaona mwenge ule pale unarindima, mwenge wa uhuru, tunaona mwenge wa uhuru. Kuondoka hapa mfike nyumbani kwa salama na amani, usio tu ajali.